Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Nandy. Kuna issue ambayo bwana imeweza kutokea na imeweza kumkera Nandy, lakini pia baadhi ya mastaa pia wameweza kukerwa sana na hiyo kitu. Moja kati ya blogi ya hapa nchini Tanzania kuweza kutoa taarifa za uongo kwamba bwana mtoto wa Nandy amefariki dunia, kitu ambacho kiukweli kibinadamu tu unaweza ukaona du, mbona sasa huyo mtu alikuwa amevuka mipaka. Unajua kuzushia, unajua mtoto wa mwenzako kifo ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, kitu kibaya sana. Ile tu kumzushia kifo mtu ni kitu kibaya sana, lakini ndio hivyo. Hiyo blog bwana Nandy ameweza kuishambulia sana na kumwambia kwamba wafute hiyo taarifa mara moja, ili kutoa taharuki kwa watu. Unaona bwana, hapo ni sawa na kwamba mtu anamwombea mtoto wa mtu fulani afe ili yeye kidogo aweze kwenda mjini. Sasa hapa bwana Nandy baada ya kuwa amekerwa sana na hicho kitu na nini, alafu naye Nandy bwana akaja kulizungumzia na kuambia umma kwamba bwana amekerwa sana na hicho kitu. Mastaa mbalimbali pia wakaja wakacomment kwa Nandy kuonesha pia kwamba wako pamoja na Nandy. Taarifa za uzushi kama hizo zinapokuwa zinatokea, basi wanakuwa wanashirikiana wote kwa pamoja kukemea. Unaona bwana. Hapa naona Mange Kimambi naye bwana amekuja na kuweka neno lake ambapo anasema kwamba mtoto wa Nandy azushiwa kifo, ila Tanzania uhuru umezidi jamani sana, ndio maana walifungiwa hivyo viblogi vyao chwala. Halafu huyo wala sio mtoto wa Nandy, na hisi atakuwa ni yule mtoto wa dada yake, na kama sio mtoto wa dada yake Nandy, basi wamechukua tu picha ya mtoto kalala huko mitandaoni wakamzushia kifo. Sijapenda kwa kweli, sio vizuri kwa kweli kuzushia kifo mtoto wa watu kisa wanatafuta likes. Anasema hivi wamama wa huyo mtoto wanajisikiaje mwanae kuandikiwa rest in peace na wakati yupo hai? Du, unaona bwana, unaona sasa hapa Nandy bwana akaja tu akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuwa maarufu isiwe sababu ya kuumiza watu tafadhali. Kupata views pamoja na umaarufu wa account sio kuua watu na kutupa sio kuua watu. Na kupa lisani moja uwe tayari umeshafuta huo uchafu wako, sababu utakuwa mfano kwa wengine. Hiyo akaunti itakuwa ni historia kwako, na kupa saa moja tu na hakuna upumbavu. Unaona bwana. So hapa Nandy bwana yeye ameweza kutoa tu saa moja kwa huyo aliyezusha huo upumbavu. Na anasema kwamba asipofanya hivyo basi itakuwa ni funzo kwake na kwa wengine pia. So ndo hivyo. Hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kuhusiana na hichi ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika, lakini pia kile ambacho nimeweza kukusomea kutoka kwa Nandy. Nandy ametoa saa moja, nadhani sasa hivi kwa sababu taarifa ni ya asubuhi kabisa huko, nadhani sasa hivi atakuwa ameshafuta. Akaja akasema ila jamani, jamani, this is so wrong in so many levels. Why umzushie mtu mwanae amefariki? Ina maana unamuishi vibaya. Yani alaniwe kabisa huyu aliyemzushia mtoto wa Mainandi eti kafariki. Yani nimeumia sana jamani. Mimi kama mama plus tusifanye hivi wewe jameni. Huu si uungwana kabisa. Nandy my love na mumeo mtoleeni mwanenu sadaka ya ulinzi kesho kanisani. So huyu hapa ameweza kutoa ushauri kwamba bwana Nandy inabidi amtolee sadaka mwanae ya ulinzi kanisani, kwa sababu sasa hivi mambo ya hovyo ni mengi sana. Watu wanaombeana mabaya, watu wanaombeana mpaka vifo. Unaona bwana, watu wanaombeana mpaka vifo, ili mradi tu wao waweze kuingiza kitu chochote. Japo maandiko yanasema kwamba kila mwili utaonja umauti, au sio? Lakini ndo hivyo, usizushie mtu kifo kabla Mwenyezi Mungu hajataka kufanya hivyo. Unaona bwana, unaweza ukamzushia mwenzako kifo alafu ukafa wewe. Hapo ndo patakuwaga pachungu zaidi.
Huyu hapa akaja mwingine akasema kwamba jamani, Resti anachambana na nani? Nimesikia Junaitha lakini kashafuta, sijui nikajua jamani. Huyu akaja akasema kwamba sawa ni uzushi ila ndo atoe hiyo 1 hours. Kuandika 1 hours kwa hiyo imekuwa ni shida. Kwa sababu kwamba ndio tena 1 hours ni nyingi, 1 hours ni nyingi sana, na mimi na support kabisa NANDY, anatakiwa afanye mfano kwa huyo mtu. Kwa sababu Tanzania kuna watu vichaa sana, roho mbaya, wivu pamoja na majungu, wanatia hasira kinyama. Yakaja akasema kwamba watu kama hawa ni wa kuchukuliwa hatua ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa sababu kwamba namependa sana NANDY, umempa 1 hours aweze kufuta. Kwa sababu kwamba this is too much. Hata akifuta hiyo account still haita stahili kuwepo tena. Mwingine akaja akasema Tanzania tatizo uhuru umezidi. Hivi unawezaje kukaa tu alafu ghafla unazusha kifo jamani? Au unakuwa unawaza nini hadi unaandika habari za uongo uongo jamani? Yakaja akasema watu wa Facebook hao, anasema kama walirogwa ndio maana si upendi huo mtandao. Yakaja akasema mimi nilishaga tokako kitambo sana. So watu wa Facebook wanapewa lawama pia kwa wana hao ndoaga watu wa kwanza kabisa kuleta hizo habari. Hapa huyu jamaa anasema hii ndo sababu ya kifo cha mtoto wa NANDY na Billnass. Tazama hapa na utie neno moja. Akaweka emoji ya kulia. Ila huyo mtu huyo anatakiwa achukuliwe hatua. Ibana, kwa comment yako hapo chini, sasa pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.